Hatimaye aliyekuwa mume wa Shilole Rommy 3D amethibitisha kwamba kwa sasa sio mume tena wa Shishi. Utakumbuka pia ni kati ya story ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu kuona ama kutokuona ule ukaribu wa Rommy 3D pamoja na Shishi kama ilivyokuwa hapo mwanzo. So zikawa skendo ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza kwa nafasi yake. So final Rommy 3D yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania, na of course ametumia Instagram account yake. So nduki mpaka kwenye ukurasa wa Instagram wa Rommy 3D. So hiki ndicho ambacho amekiandika: habari ndugu zangu, kama ambavyo umeona kwenye mitandao, na hiyo ndiyo hali halisi. Basi mimi na aliyekuwa mwenzangu Zuena Mohamed kwenye mabano Shilole, naona tumefikia mwisho, na si vibaya nikakubali matokeo na kumpisha kijana mwenzangu aendeleze gurudumu hili na maisha yaendelee. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa vile tulivyoishi siku zote za mapenzi yetu. Wabillahi taufik. Hashtag mstaafu, hashtag 3D, au sio? So hicho ndicho ambacho amekizungumza Rommy 3D. Amekuja Juma Lokole anasema nimelia sana. Anasema da, yote maisha. Okay, huyu anasema bora. Huyu anasema Shilole ni mnyanyasaji wa kijinsia, anawatumia vijana wa watu, akishapata anachotaka anawabwaga. Sijui anajisikiaje na wale binti zake wanaona yote hayo. Ndio anasema vijana kuweni wavumilivu, kila mtu atakuwa na Shilole. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema ni Rich Mitindo, by the way, ni mume wa Jacqueline Wolper. Amezungumza hapa na kusema kwamba habari mbaya kusikia, isiwe kweli, labda dada Shishi haachie hiyo nyimbo au vipi? So huyu anaihusisha labda huenda ikawa ni skendo ama huenda ikawa ni kiki kama ambavyo tumezoea kwa mastaa wengi wa Bongo plus 255 wakiwa wanafanya hivyo, I don't know, lakini Rich Mitindo amezungumza hivi kwa upande wake, kama vipi Shishi achie hilo dude. So inaweza pia ikawa wimbo. Of course kuna hashtag pia ambazo ameziweka hapa, hashtag mstaafu, hashtag 3D. Yaweza kuwa ikawa ngoma ya Shishi inaitwa mstaafu, I don't know, kwa hichi ambacho amekiandika Rich Mitindo. So let's wait and see. Huyu anasema another man down, asante kwa kushiriki. Next. Okay, huyu anasema jamani, mbona walaka mfupi hivi au vipi? Huyu anasema hongera mwamba, mwanaume siku zote lazima ajifunze kukubali matokeo. Huwezi kuwa sawa kwa sasa, lakini imani yangu ni utakuwa sawa inshallah. Huyu anasema da, nimejua kuniliza jamani. Inaonekana huyu alikuwa anaipenda sana ikapo. Huyu anasema pole sana, yatakwisha. Kukosana kupo tu jamani, na mambo yanamalizika. Kwa upande wake amezungumza hivyo. Huyu anasema kakaangu unajua una akili sana, bora and you are the best, nimejifunza kitu. Huyu anasema heshima kwako mkuu mstaafu. Huyu anasema huyu ndio mwanaume sasa. Okay, huyu anasema amesema anamwachia kijana mwenzake aendeleze gurudumu, na gurudumu lenyewe ni Shilole, akaweka alama ya kuuliza. Tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Okay, hii inaitwa Bandika Bandua, hiyo ni comment yake. Huyu anasema mkataba umeisha, safi. Okay, sawa. Huyu anasema Rommy 3D, wewe ni cameraman, mambo ya kuigiza waachie kina Mwanaheli na Mihambo TZ. Yaweza kuwa hichi ambacho kinafanyika, huyu amekitafsiri labda yaweza kuwa ni kiki ama inakuwaje. So wanaona kama wanaigiza as I told before, kama alichozungumza Rich Mitindo. Uongo nyie, jimalizeni tu kwenye comment, mtazalilika ndugu zangu. Wewe anasema congratulations kaka. Aya urudi sasa kwenye kupiga picha, maisha yaendelee. Wanasema mbona ghafla jamani, nimelia sana. Comment ni kibao sana kwa hiki ambacho Rommy 3D amekizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kila mmoja anazungumza lake. Lakini hiyo ndo taarifa ambayo jamaa ameitoa. It is what it is. Let's wait and see kama ni ngoma ya Shishi inakuja ama what's happening right now. So tuendelee kusikilizia. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, Pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.